Ramadhan na Tifu TV.
Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana.
A'udhu billahi samii'un alim minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watoto wangu wazuri, nyie madrasa yenu hii inaitwa madrasa gani? Almadrasatu Nurul Yaqin. Naam. Nafikiri wapo waliohifadhi Qurani. Waliohifadhi Qurani wamo? Juzu moja tupo? Juzu mbili? Hebu waliohifadhi juzu tatu? Hamjahifadhi nyie. Sasa kinachotakiwa hapa muhifadhi Qurani. Mwakani tukija hapa tutafanya mashindano ya Qurani ya madrasa hii. Kwanza wenyewe kwa wenyewe bila ya madrasa nyingine. Kwa kadri siku zinavyosonga mkawa vizuri, mko vizuri, sasa tutakuwa tunachukua na madrasa nyingine. Tukija hapa kwa ajili ya zoezi la kushughulikia mayatima, halafu tutakuwa na siku yetu sisi special ya mashindano. Tunafanya mashindano yetu ya Qurani na sisi tunapeana zawadi zetu, tunaambiana yetu ili tunakwenda vizuri. Sawa? Mnaniahidi nikija mwakani atakuwa waliohifadhi Qurani? Mnaniahidi? Kweli? Inshallah Mwenyezi Mungu athibitishe kauli zenu. Kikubwa ninachokwambieni kwamba jambo la elimu ni muhimu sana. Tena elimu zote. Tena elimu zote, lakini hususan elimu ya madrasa. Yaumul Qiyama hutokwenda kuulizwa kwa nini huijui geography, lakini utaulizwa kwa nini huijui Qur'ani. Sawa? Yaumul Qiyama hutoenda kuulizwa wana science, nitajie wana science wangapi unawajua. Lakini utaulizwa mtume wako nani, na utaulizwa zile juhudi zilizochukuliwa na Waislamu katika dini, wakiwemo masahaba na wengine. Tumeelewa eh? Kwa hivyo haya lazima muyachukulie himma. Yaumul Qiyama hutakwenda kuulizwa wewe kwa nini hukucheza mpira. Watoto wangu wazuri wa kiume mmenisikia? Hutakwenda kuulizwa wewe kwa nini hukucheza mpira au umefunga magoli mangapi kwenye mpira. Sawa eh? Lakini utakwenda kuulizwa kwa nini hujaswali. Utakwenda kuulizwa kwa nini hujafunga. Na kama uliswali utakwenda kutazama swala yako, kwa nini uliswali hivi? Ina maana lazima uisomee swala, uisome, ujue swala ni nini, natakiwa nswali vipi. Tumefahamiana eh? Utasema wewe mimi nilikuwa Muislamu, si ndio? Uislamu una nguzo zake eh? Nguzo zake ngapi? Ya kwanza shahada. Nini maana shahada? Ni kushuhudia hapana mola apasai kuabudiwa kwa haki Allah. Vizuri. Sasa utakwenda kuulizwa nani mola wako? Sawa? Utakwenda kuulizwa vipi? Kwa maana hiyo lazima umtambue Allah, umjue nani Allah. Ndio kasema ndio Mwenyezi Mungu tu aliyotuumba. Hapana. Umjue yeye ni nani, ana wasfu gani, kwa nini sisi katuleta katika dunia hii. Yote hayo uweze kuyafahamu. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala ameleta sura maalum nzima ya kumweleza yeye tu. Na kuna sura nyingine chungu mzima ambazo ameelezea Mwenyezi Mungu sifa zake nyingi nyingi nyingi, lakini ambayo sisi sote tunaijua hapa, sura ndogo ambayo yote imetaja wasfu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunaijua sura gani? Sura gani? Nataka watoto ndio waseme. Amshaambiwa jawabu. Suratul Ikhlas ndio sura gani? Hebu isomeni.
Haya sasa, sadaqallahu alazim. Sura hii imeelezea sifa za Mwenyezi Mungu zote. Qul, sema, anaambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, sema uambie Makuraishi, uambie watu, huwa Allahu ahad, ni yeye Mwenyezi Mungu aliye mmoja tu, hakuna mola mwingine. Allahu samad, Mwenyezi Mungu mwenye kukusudiwa kwa haja zote. Hujui kusoma, basi Mwenyezi Mungu mkusudie kwa haja yako hiyo. Unataka pesa, mkusudie Mwenyezi Mungu kwa haja yako hiyo. Unaumwa, mkusudie Mwenyezi Mungu kwa haja yako hiyo. Kila unachokitaka mkusudie Allah kwa haja yako, kwa sababu yeye ndiye mwenye kukusudiwa kwa haja zote. Sifa yake nyingine, lam yalid, hakuzaa, wala yulad, wala hakuzaliwa, wala yakul lahu kufuwan ahad, wala hakuna yoyote aliyefanana naye. Tumeelewana eh? Kwa hivyo ukiambiwa wewe sifa za Mwenyezi Mungu ni zipi, soma sura hii, msomee mtu sura hii, kwa sababu ndani yake kumekusanya sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumeelewana vizuri? Hii ni sura kubwa sana, msione fupi kwa maandishi, lakini ni sura yenye mambo mazito ndani yake. Unapokuwa na haja yako ukasema leo nitakaa ni Mwenyezi Mungu nisome Suratul Ikhlas hizi 100 na mkusudia Allah nijalie mimi naomba dua chuoni nihifadhi Qur'ani, basi utahifadhi. Namuomba Mwenyezi Mungu basi mimi skuli nitokea kwanza, utatokea. Namuomba Mwenyezi Mungu anijalie mimi niruzuku na shida hii, basi Mwenyezi Mungu atakupa, kwa sababu yeye Allahu Samad ndiyo mwenye kukusudiwa kwa haja zote. Tena mwambie Mwenyezi Mungu, wewe mkubwa na maneno yako matukufu, na umejisifu ndani ya maneno yako matukufu, ukasema Allahu Samad, wewe ndio mwenye kukusudiwa kwa haja zote, na mimi ya Rabbi ninakukusudia kwa haja zangu, na haja yangu ni hii ni hii ni hii, basi ya Rabbi nikidhie. Mwenyezi Mungu atakukidhia. Usije ukataka mambo mabaya tu, kwa sababu utapata dhambi, lakini utake mambo mazuri. Tumeelewana eh? Kwa hiyo mimi ninachosema kwenu, musome tena, mufanye jitihada katika kusoma na muhifadhi Qur'ani, msiwe watoro chuoni. Nafikiria hili tulilisema toka mwaka jana, nilisema mwalimu aniandikie watoro. Watoro awaandike, na siku ya leo hapa watoro hao tutakuwa hatuwapi zawadi. Sawa eh? Nilisema watoro wasije siku yetu ya leo, tuwe wenyewe ambao tunafanya jitihada kuja chuoni na kufanya mambo mazuri. Tumeelewana eh? Kwa hivyo mchukue jitihada, bidii. Tutakuwa tunafanya listi wale watoto wazuri waliopasi mitihani vizuri wote, nitaambia mwalimu awe ananiandikia. Tukija hapa tunapeana zawadi. Na itabidi sasa hivi tufanye program ya kuwafanyia mtihani hawa. Na mtihani wenyewe katika kusoma Qur'ani, katika hifdhi, na mtihani katika kujua mambo ya dini, alafu waandikwe. Tukija hapa mmoja mmoja anapata zawadi yake aliyoshinda. Na tutakuja hapa tutakuwa tuna maswala ya dini. Tukija tutakuwa tunaulizana. Atakayepata vizuri na yeye atakuwa anapewa zawadi. Tumefahamiana vizuri eh? Inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikishe na atuwezeshe katika hilo. Sasa baada ya maneno hayo mafupi, wala si mafupi, marefu sana ukiyazingatia, tufanye dua ili inshallah tuweze kutawanyika. Na dua hiyo tunazisomea nafsi zetu, wazazi wetu waliotangulia mbele ya haki, wazee wetu, ndugu jamaa zetu, Waislamu wenzetu, lakini pia tunaiombea nchi yetu. Tunajua kama safari tutakuwa na uchaguzi, basi tunamwomba Mwenyezi Mungu atudumishie amani katika nchi yetu, asilete mitihani ya fujo wala zogo. Lakini Mwenyezi Mungu atupe viongozi wema watakaoweza kulisimamia vyema taifa letu. Lakini sasa hivi tunao viongozi wetu ambao alhamdulillah wanatusaidia sana na wanafanya mambo mazuri. Wajibu wetu kuyathamini haya, kuwaombea na kuwapongeza kwa juhudi zao, kwa sababu tunaambiwa anayekufanyieni wema, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema vipi? Man sana ilaikum maarufa fakafiuhu, anayekufanyieni wema mlipeni. Fa in lam tajidu, ikiwa hamna cha kumlipa, fad'u lahu, basi muombeni dua. Na viongozi wetu alhamdulillah wamejitahidi tujengea mabarabara, maskuli mazuri mazuri, sisi tunaona au hatuoni? Tunaona eh? Basi wajibu wetu kufanya nini? Kuwaombea dua. Mwenyezi Mungu awazidishie nguvu, awazidishie maarifa, wazidi kutuletea mambo mazuri. Kila tunachokitaka katika masomo tukipate, na yale mambo mazuri mazuri yote watuletee. Kwa hivyo inshallah tutatia dua hiyo kuziombea nafsi zetu na wenzetu na wao. Mwenyezi Mungu atufanyie pesi na nchi yetu iwe nchi ya amani, nchi njema, maadili mema na kila zuri Allah tupe.
Wa ala hadhihi niyat wa kullu niyatin salihan wa hal hadirun salfu salihun wa nakhtimu biha ila hadrati al-habib al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam al-kiram wa man lahu al-Fatiha. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا غوثاه. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا غوثاه. بسم الإله وبه بدينا جل جلال ولو عبدنا غيره شقينا جل جلال. يا حبذا ربا وحب دينا وحبذا محمد هادينا لولاهم ما كنا ولا بقينا إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله. اللهم لولا أنت ما اهتدينا ولا تصدقنا ولا صلينا فأنزلا سكينة علينا وثبت الأقدام إلا قينا. نحن الأولى جاءوك مسلمين إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله. والمشركون قد بغوا علينا إذا أرادوا فتنة أبينا وقد تداعى جمعهم علينا طبق الأحاديث التي روينا فارددهم اللهم خاسرين إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا رحمن يا رحيم الله يا حي ويا قيوم الله يا قوي يا قديم الله يا علي يا عظيم. لا ينبغي للقوم أن يعلونا إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله. الله يا لطيف يا عليم الله يا رؤوف يا حكيم الله يا تواب يا حليم الله يا وهاب يا كريم. هبنا العلا واجعل عدانا الدونا إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا ملجأ القاصد يا غوثا الله يا مالك يا منير الله يا ملك يا قدير الله يا مولى ويا نصير الله أنت الملك الكبير. ليس عندنا لك معجزين إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله. الله يا شاكر يا شكور الله يا عفو يا غفور الله يا عليم يا خبير الله يا فتاح يا بصير. لا تحرمنا فتحك المبين إنا دعوناك استجب آمينا.
ظاهر يا جليل، الله يا باطن يا وكيل، الله يا صادق يا جميل، الله يا حافظ يا كفيل. كن حافظا لنا وكن معينا، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا غني يا حميد، الله يا مغني ويا رشيد، الله يا مبدئ يا معيد، الله يا عزيز يا مجيد. لعزك التوحيد يشكو الهونا، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا ربي، الله يا قادر يا مقتدر، الله يا قاهر يا مؤخر، الله يا فاطر يا مصور، الله يا محصي ويا مدبر. دبر لنا ودمر العادين، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا دائم لا يموت، الله يا قائم لا يفوت، الله يا محيي ويا مميت، الله يا مغيث يا مقيت. كن غوثنا وحصننا الحصينا، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا باسط أنت الواسع، الله يا قابض أنت المانع، الله يا خافض أنت الرافع، الله يا خالق أنت الجامع. ارفع معالينا لعلينا، إنا دعوناك استجب آمينا. الله ذو المعارج الرفيع، الله يا وافي ويا سريع، الله يا كافي ويا سميع، يا نور يا هادي ويا بديع. أدبتنا بما جرى يكفينا، إنا دعوناك استجب آمينا. الله ذو الجلال والإكرام، الله ذو الطول على الدوام، الله يا ذا الفضل والإنعام، وسيد المطلق للأنام. ارحم عبيدا لك عابدينا، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا أول أنت الواحد، الله يا آخر أنت الراشد، يا وتر يا متكبر يا واجد، يا بر يا متفضل يا ماجد. بفضلك أقبلنا على ما فينا، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا مبين يا ودود، الله يا محيط يا شهيد، الله يا متين يا شديد، يا من هو الفعال ما يريد. إنا ضعاف لك قد لاجينا، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا أول Ya Muizzu ya Muqaddimu, Allahu ya Mudhillu ya Muntaqimu, Albadi'u albaqi fala yanadimu, Almuhsinu alwali alhafidhu alakramu, Laisa lana siwaka man yahmina, inna da'awnaka istajib amina. Ya Rabbi, Allahu ya warithu anta al-abadu, Allahu ya ba'ithu anta al-ahadu, ya malika al-mulki al-ilahu samadu, la kufu la walidun la waladu, kuffa al-ida anna faqad udhina, inna da'awnaka istajib amina. Allahu ya ghalibu ya qahharu, Allahu ya nafi'u anta ad-daru, Allahu ya bari'u ya ghaffaru, ya Rabbi ya dhal quwwati al-jabbaru, qawwim lana ad-dunya wa qawwi ad-dina, inna da'awnaka istajib amina. Allahu Rabbul izzati as-salamu, Al-mu'minu al-muhaiminu al-allamu, Dhu rahmati al-ala al-a'azzu at-tamu, man dinuhu al-haqqu huwa al-islamu, Qayyid lahu Allahumma nasirina, inna da'awnaka istajib amina. Ya Rabbi, Allahu anta al-muta'ali al-hakamu, Al-fardu dhul arshi al-waliyyu al-ahkamu, Al-ghafiru al-mu'ti al-jawadu al-mun'imu, Al-adilu al-adlu as-saburu al-arhamu, Makin lana fi ardhina tamkina, inna da'awnaka istajib amina. Allahu ya Quddus ya Burhanu, ya Barru ya Hannanu ya Mannanu, ya Haqu ya Muqsitu ya Dayanu, Tabarakat asma'uka al-hisanu, biha qara'na babaka al-masuna, inna da'awnaka istajib amina. Allahu ya Khallaqu ya Munibu, Allahu ya Razzaqu ya Hasibu, Allahu ya Qaribu ya Raqibu, Almusta'anu sami'u al-mujibu, Almusta'anu sami'u al-mujibu, inna da'awnaka istajib amina. Allahumma ighfir lana wa li'abdika al-mudhnibu ad-dha'if Yusuf Ismail Nabahani muallif hadha at-tawassul, وادخلنا وإياه الجنة من غير سابقة عذاب، وأوصل إلى روحه ثواب هذه الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الرحمن مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، آمين. اللهم اعف عن أمة سيدنا محمد عليه وسلم، آمين. اللهم تجاوز عن أمة سيدنا محمد. اللهم سامح أمة سيدنا محمد.
اللهم اصلح أمة سيدنا محمد عليه وسلم، آمين. اللهم افتح لأمة سيدنا محمد. اللهم أعز أمة سيدنا محمد. اللهم انصر أمة سيدنا محمد. اللهم مكن لأمة سيدنا محمد. اللهم أيد أمة سيدنا محمد. اللهم ارحم أمة سيدنا محمد. اللهم وفق أمة سيدنا محمد. اللهم احفظ أمة سيدنا محمد. اللهم احرس أمة سيدنا محمد. اللهم اجبر أمة سيدنا محمد. اللهم استر أمة سيدنا محمد. اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد. اللهم ارض عن أمة سيدنا محمد. اللهم وال من والاها، آمين، وعاد من عاداها، وبلغها من الفتح المبين والنصر العزيز في كل زمان ومكان غاية مناها. اللهم أيد بها شرعك القويم ودينك المبين، وأدم عزها ومجدها إلى يوم الدين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وآلهم وصحبهم أجمعين، والحمد لله رب العالمين. القبول. الفاتحة.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.
Ramadan na Tifu TV.
يا شهر القرآن.